Naam Sheikh, ndugu yetu ameongeza swali akasema, sasa kama ni hivyo shekhe, kwa hiyo Allah hatujui mpaka atupe mitihani ndio atatujua, ndio anatujua? Mbona Allah anasema anayajua yaliyomo vifuani? Sasa inanichanganya sasa. Jazakallahu khair.
Wa iyaka. Hapana, Allah anajua kila kitu Sheikh. Allah anajua kila kitu, kila kitu anakijua, mpaka akasema kwenye Qur'ani, ya'lamu kha'inata al-a'yuni wama tukhfi as-sudur, anajua khiana ya macho na vilivyoficha vifua, vilivyoficha vifua. Na katika suratu Nur, suratu Hajj, Allah akasema wa in jadaluka faqul illahu a'lamu bima ta'malun Allahu ya'lamu ma fi samawati wal ard. Allah anajua mbinguni yote na ardhi yote. Anajua. Alima ma kana wama sayakunu, alima ma kana wama yakunu wama sayakunu wama la yakunu lau kana kaifa yakunu. Allah amejua aliyokuwepo na anajua yenye yapo na anajua yatakayokuwepo na anajua ambayo hayatakuwepo, lau yangekuwa vipi. Subhanallah. Wewe chukua tu hili moja. Watu wa motoni watalia, watasema Allah turudishe duniani. Watu wa motoni, watu wa kufanya maasi watalia wakiingia motoni, turudishe duniani, tutakuwa watu wazuri. Allah anawajibu wala uruddu la'adu limanuhu anhu wa innahum lakadhibun, waongo, nikiwarudisha duniani watarudi kuwa watu wa maasi. Yani watu wa motoni hawawezi kurudishwa duniani, lakini Allah anajua wangerudishwa duniani wangekuwa vipi, anajua. Kwa hiyo hapa aliposema Allah tabaraka taala wala ya'laman alladhina sadaqu, Allah anasema mtihani ili amjue mkweli na amjue mwongo. Hivyo ndio gisi wingi wa Qur'ani ulivyo, ndio tafsiri. Lakini sasa malengo, pako kitu kinaitwa tafsiri na malengo. Malengo sasa ndio nini? Malengo nini nini? Ni mfano mtu akisikia bali yadahu mabsutatani, mikono ya Allah miwili, moja kwa moja afika fahamu mikono miwili si ndio kama ya sisi binadamu, Allah ni binadamu. Hiyo ndio maana. Malengo ni ya kwake inayomstahiki Allah. Kwa hiyo na ili Allah ajue, yeye ashajua Allah. Sasa andaka na sasa sisi tujue sasa. Aya ya suratu Ali Imran ndio nilikuwa nataka niisome vizuri, inaweza ikatusharehesha kidogo hapa. Sikia Allah anavyosema, acha nikamilishe, sikuikamilisha. Allah anasema eti ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaibi walakinna Allah. Hapa ndio pako tafsiri ya ili swali katika suratu Ali Imran, itafute ni aya 179. Ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alayhi, Allah hawezi akawaacha waaminifu jinsi mlivyo, hata yamiza alkhabitha min at-tayyib. Mko msikitini nyote, mashaallah. Tasawar hali ya mtume. Mtume alipoanza da'wa walikuwepo msikitini wote, maswahaba wale wa kweli na wanafiki walikuwa msikitini pamoja na mtume, wanasali kabisa na wanaonekana wacha Mungu kweli. Sasa Allah akasema siwezi nikawaacha hivyo hivyo, pako wanafiki na pako wanani, pako wa kweli. Allah tujibu sasa, wama kana Allahu liyutli'akum ala alghaibi. Allah anajua yeye, Allah anajua ule ni munafiki na ule ni mwaminifu. Lakini ikiteremka aya, mtume akaambiliwa, mtume fulani ibn fulani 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 munafiki watangazie watu, na fulani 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 mtu mwaminifu watangazie watu. Mtu sasa akajitetea sasa, mimi niko munafiki aje? Mimi niko munafiki, mbona mimi nakuja naingia msikitini? Allah ndio ashasema atakataa. Na hata familia yake inaweza kukataa. Familia yake inaweza kukataa kweli, kwa sababu unajua kila mtu na chake shekhi. Kila mtu asemeka chake.
Mtu mmoja ametusimamisha nisifungishi ndoa kwa sababu ya mke wake amemwambia kwamba ili si halali, ili alikubaliki. Sasa mke wako ni shehe. Kwa kila mtu kuna anatetea, kila mtu anatetea cha kwake, kila mtu anatetea cha kwake, hata kiwe ni kibovu anatetea. Na ndio maana hata dini imeteremka kukaripia watu kupigania ukoo, yani kumsupport ndugu yako hata kama ni mwenye kukosea. Maadamu ni ndugu yangu mimi niko pamoja naye. Kwa hiyo Allah akaleta mtihani. Allah yuko na elimu ya ghaib. Allah anajua, anamjua kila mtu munafiki, anamjua mtu mkweli na Mungu anajua. Lakini si akituambia sisi ili, kwa nini atuambie faida kwa? Kwa sababu kuna faida fulani, mathalan ili wamjue Abubakar Siddiq wamweke kiongozi, wamjue Umar wamweke kiongozi, Uthman wamweke kiongozi, Ali wamweke kiongozi, fulani wamweke imam, fulani wamweke sheikh, fulani awe mjibu wa maswali, fulani aozeshwe, kwa sababu hizo zote ni hukumu za mtu mpaka awe mcha Mungu. Akija mtu kuchumbia kwako lazima awe ni vizuri muozee mtu mcha Mungu, hasa binti yako kwa mcha Mungu. Utamjua mcha Mungu aje? Ndio zile fitna za uinje. Allah anajua. Wama kana Allah liyutli'akum ala al-ghaib. Allah anasema mimi siwezi nikakupeni hii elimu ya ghaib, mtakuwa na shaka nayo, mtakuwa na shaka nayo. Kwa Allah ndo akaleta ile mitihani ili sisi tujue, ili sisi tujue, lakini yeye anajua. Ndio Allah akaleta mtihani wa vita pale Madina. Vita, Allah alikuwa na uwezo wa kufanya vita isiwepo, dawa ikazagaa dunia kote kwa usalama kabisa bila mapanga, lakini vita ikaja, ni wanani wataenda vitani, wanani wataacha kwenda, mpaka kichwa cha wanafiki Abdullah bin Salula, Abdullah bin Abi Salula, kajulikana unafiki wake kwa ile mitihani ya Allah, mpaka mtoto wake akamkana baba, mtoto akamkana baba. Ipo hadithi nasema aliwahi kumuomba Mtume ruhusa aende kumkata baba yake kichwa. Kwani kwa sababu unafiki wake umedhihirika kwa vitendo. Na sisi wanadamu vitendo ndio vinakuwa vinatufundisha. Leo mtu anaweza kukatalia maneno, unamwambia au hujaona hata kwenye darasa, unamwambia mtu kitu kwenye darasa au unatoa fatwa, mtu anakataa. Lakini baada ya muda mtu asema wallahi shika, kumbe shehe ananiambia ukweli, nimekataaga bure. Kwa nini amejua ukweli? Vitendo. Vitendo vina athari sana Sheikh. Wallahi. Vitendo vina athari. Na ndio maana mtume wa mwanzo watu walimpinga kweli, lakini taratibu taratibu watu wote wakawa na muamini au wengi. Vile vitendo, mtume akamwambia jamani wa Quraysh, niaminini, wakamkataa. Ah bana uko mwongo. Ewa niaminini, tutatawala dunia, wanamkatalia mtume. Sisi tutawala dunia, sisi wabedui tumpige Fursi na Roma. Lakini baada ya muda wallahi alikuwa anasema kweli, mtume ashajifia wakina Ikrima, wakina Safwan ibn Umayya, wakina Khalid ibn Walid, wakina Amr ibn As, wakina Abu Sufyan, wakasema wallahi alikuwa anatuambia mambo wa zamani, tungali vijana tunakataa, hivi tunaona shajifia, tungeingia Uislamu mapema. Kwa hiyo maneno mara nyingi huwa watu hawakenaiki, hata yatoke kwa mtume, acha kwa mtume, kwa Mungu. Mungu anataka kusema kitu watu wasikikubali, na ushahidi niko nao kwenye Qur'ani. Allah anaweza kutuambia kitu tukaona shaka nacho kwenye Qur'ani, ushahidi nao. Sikia hii aya. Allah anamwambia Musa, wama ajalaka an qaumika ya Musa qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Kisha Allah akamwambia qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dik fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Musa alipokuja haraka haraka kwa Allah, Allah alimwambia Musa, unajua kama tumewafitinisha watu wako na aliwapoteza ni Samiri, wanafanya shiriki. Mungu anamwambia Musa wanafanya shiriki. Musa akureagir, Musa akupanic sana, akupanic. Mungu anamwambia Musa, watu wako wanafanya shiriki hivi sasa, utakutana wanafanya shiriki wana wa Israeli, wale wanafunzi wako ambao uliwafundisha miaka yote washirikina. Wa adallahum Samiri. Katika suratul A'raf, farajaa Musa ila qaumi ghadbana asifa qala bisa ma khalaftumuni min ba'di ajiltum amra rabbikum wa alqa al-alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajuruhu ilayhi. Musa kuna kitabu cha Allah. Allah shamwambia kama wanafanya shiriki, amesikia tu kuna kitabu chake, lakini alipofika sasa akakuta kweli wanafanya shiriki.
Musa alipaniki akachukua kitabu cha Taurati akakitupa chini. Wewe tasawwar, mtu anachukua Qur'an anaipiga chini, Qur'an anaipiga chini. Ndio Musa akachukua Taurati akaipiga chini, hakutosheka na hilo, akafika na minya mtume mwenzake mkubwa wake, yani mkubwa wake kwanza, kumvulia heshima mkubwa wako haijuzu, mtume kumminya mtume, kumtukana mtume haijuzu, akamminya. Sheikh Al-Amin Shanqiti rahimahullah anafasiri aya anasema, walaisa alkhabaru kaliyani, kujionea si kama kuhabarishwa. Musa alihabarishwa na Mungu, hakupani wala hakutupa Taurati. Kwa nini wanafanya hivyo? Hakutupa Taurati, lakini alipojionea kwa jicho ikamzidia. Kwa hiyo unaweza kusikia habari mtu alifanya kadha kadha, ikawa ni kawaida, lakini ukiona kwa jicho inauma sana ndugu. Wallahu a'lam.